Kama kawaida ise mwanangu.
Alikuwa anataka kuomba ushauri.
Ndio.
Nataka nioe.
Nataka kuoa?
Nataka ushauri kutoka kwako.
Kweli kama kijana mwenzangu. Kweli maisha ya ndoa ni mazuri. Kwenye maisha ya ndoa kuna raha yake. Na mimi naye ninapokushauri kabisa kweli. Nasema mwanangu, unabidi tu wewe upate mke wako utulie naye ndani. Utaenjoy ya maisha ya ndoa.
Na kweli na hii hali ilivyo, unaona hali inaonyesha kama ni ngumu. Maisha ya fedha, ya kiuchumi inaonyesha kama ni ngumu.
Kama maisha ni magumu, unaweza ukaoa ukapata yule mwanamke ambaye amekupenda. Najua wanawake wengi, asilimia nyingi wanapenda watu wenye pesa, lakini unaweza ukampata mtu ambaye yuko sawa, ambaye atakupenda jinsi ulivyo, huna pesa. Wapo wanawake wachache, lakini utapata.
Vipi aise?
Safi aise.
Njoo basi. Njoo hata nikwambie kitu kimoja aise.
Baba John.
Niambie mama.
Samahani, nakuomba mara moja.
Niambie mama.
Sasa Baba John, mimi nilikuwa na shida, naomba unisaidie 2000.
Ndio. Da. Na maisha. Mbona sasa leo nimezunguka kwa mizunguko yangu hata sijapata isema.
Sasa unakosaje 2000? Mimi nina shida nao na ni shida ya haraka sasa hivi. Unaniambiaje hauna? Na mimi nina shida nayo leo.
Sasa nimezunguka kwa mizunguko yangu, yani leo sijapata kabisa.
Wewe usiniambie, mimi nataka hiyo hela leo.
Sema kweli mama, mimi hela hapa kwa kweli sina. Yani sina kitu hapa mfukoni, sina.
Nimeolewa, nimefanya nini? Mtu anakuambia 2000 tu unaniambia hauna.
Mwanangu, unabidi tu wewe upate mke wako utulie naye ndani. Utaenjoy ya maisha ya ndoa. Yaani haki ya Mungu alai na hapa sina bibi hela. Yaani nimeenda huko kwanza, wamenikaba njiani. Wamechukua 50,000 yangu nilikuwa nao mfukoni.
Sasa ukikabwa na unatakiwa ukabe, mimi nataka hiyo hela sasa hivi. Na shida nayo.
Kwa hiyo nataka mimi kakabe.
Ukiniambia Baba John mimi sikuelewi, mimi na shida na hiyo hela.
Sasa nikienda sasa nitakaba kina nani?
Wenzangu watanionaje wanaachiwa hela, mimi nakuomba tu 2000 wewe unaninyima.
Yani sasa wewe umeniambia mimi nikakabe. Vipi mwanangu?
Afuda.
Yaani hawa wanawake hawa jamaa wangu da. Nyumbani kwa limetibuliwa moja kwa dakika zao, hawa wanawake wanakera.
Amekufanyaje tena shemeji?
Hebu mwanangu nisaidie hapo ili buku mbili tu kwanza, na shida kurudia kuja kukuambia isije.
Mbona hapa kama nina shale tu na buku tu yenyewe.
Hata ukijisachi haona hata visimbi aisee jomba aisee.
Na kila na 600.
Ai aisee, nitampunguza ile mama ile la mama ile. Nenda kumpunguza na hivi visimbi kidogo.
Mama kamkuletea hata shemeji. Mbona huyu jamaa alikuwa ananiambia ni wewe na sasa hivi ananiambia tena wanawake hawa. Mimi sielewi.
Wangu bwana, mimi nimepata hii hapa bwana. Naomba tu hii, najua hata kidogo hapo, najua imepunguka tu hata hapo mia ngapi, 400 tu.
Sasa unanipa 1600 na mimi nilikuwa nataka 2000. Wenzangu wanaachiwa hela, mimi nakuomba tu 2000 unakataa kunipa. Wenzangu sawa wananifikiriaje?
Mimi sasa
Kwa 2000 tu nakosa.
Sasa mwenyewe
Na wanajua niko na mwanaume.
Alafu mimi unajua imemkaba jamaa fulani hivi alikuwa anapita amekaa kishori tu, mimi nikamkaba Kasema nikuletee. Kwa hiyo bwana nielewe tu hivyo. Hata kwanza nisa kwa najua alafu mambo ya kupiga piga mdomo watu wasijue bwana kinachoendelea huko.
Sasa wewe umekabu 50,000 afu unaniletea mimi 2,000 kasoro kweli?